Umelenga kuhakikisha uwiano sahihi kati ya wanafunzi na wahadhiri, kuimarisha usimamizi wa tafiti na kuongeza uwezo wa chuo katika uzalishaji wa wataalamu wanaokidhi mategemeo ya soko. Kwa kuzingatia ukubwa wa nchi yetu na mahitaji makubwa ya elimu, sisi tumeendelea kujiboresha katika teknolojia kwa kuimarisha mfumo jumuishi wa utoaji wa shahada ya uzamili master's degree unaochanganya masomo ya ana kwa ana darasani, yani physical classes, na mtandaoni kwa wakati mmoja, yani blended model. Mfumo huu unaendana kikamilifu na sera ya taifa matumizi ya TEHAMA katika elimu na umewawezesha wataalamu walioko katika maeneo mbalimbali nchini kuendelea na masomo yao bila kuathiri majukumu yao ya kikazi na huduma katika jamii. Kupitia ubunifu huu, chuo kimeongeza wigo wa upatikanaji wa elimu ya uzamili, kuboresha ubora wa ujifunzaji na kuendana na mabadiliko ya dunia na kazi ya maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi katika kila halmashauri Tanzania tunao wanafunzi wa serikali na wa sekta binafsi.
Ya ujifunzaji hususan kwa ngazi ya shahada ya uzamili. Matumizi ya mfumo wa ana kwa ana darasani sambamba na mfumo wa mtandao kwa maana ya online. Mfumo huu umeongeza upatikanaji wa elimu, kuboresha ubora wa ufundishaji na kuwapa wanafunzi unyumbufu unaoendana na mazingira ya kazi na maendeleo ya teknolojia ya kisasa. Huu ni ushahidi wa wazi kuwa chuo kinaendana na mabadiliko ya dunia ya kisayansi na teknolojia. Ndugu mwenyekiti, mchango wa Chuo cha Uhasibu Arusha katika uchumi wa taifa letu hauwezi kupuuzwa. IAA imeendelea kuzalisha wataalamu wa fedha, uhasibu, uchumi, kodi, utalii, usimamizi wa biashara, benki, ununuzi na ugavi, masoko, bima, tehama na nyingine nyingi, ambao wamekuwa muhimili muhimu katika ukusanyaji wa mapato ya serikali, usimamizi wa fedha za umma, sekta binafsi, taasisi za kifedha na miradi ya maendeleo. Kupitia wahitimu wake, chuo kimechangia kwa vitendo katika kukuza uwajibikaji, uwazi na nidhamu ya kifedha nchini. Ndugu mwenyekiti, zaidi maono makubwa ya taifa letu. Ndugu mwenyekiti, mageuzi ya kidijitali ni kichocheo muhimu cha maendeleo, hususan katika kuboresha ukuaji wa uchumi na kuimarisha huduma za kijamii ikiwemo elimu. Serikali inatambua na kupongeza juhudi za IAA katika kuwekeza kwenye mifumo ya kidijitali. Na wasisitiza wanafunzi na wahitimu wa shahada ya uzamili kuimarisha zaidi tafiti zenu za kitaaluma. Tafiti zenu zinapaswa kuelekezwa katika kutoa majibu ya changamoto halisi zinazokabili jamii na taifa letu, ikiwemo masuala ya usimamizi wa fedha za umma, ukuaji wa uchumi jumuishi, ajira, ubunifu na matumizi sahihi ya teknolojia.
Kwa majina naitwa Edwin Elias, ni mwanafunzi wa Masters, ni mhitimu katika chuo cha Uhasibu Arusha. Mmoja, ninapenda kukipongeza chuo kwa kuanzisha kozi hizi za Masters za online ambazo zinaweza kuwasaidia wafanyakazi wengi. Mimi mwenyewe ni mhudumu wa serikali na ninaweza kusoma nikifanya kazi zangu na bado nikiendelea kutekeleza majukumu yangu kwa ufasaha. Kwa kuanzisha masters hizi zimeweza kuwa na tija kubwa na ufanisi na kuwasaidia wafanyakazi walio wengi na kupata ujuzi unaoweza kuwasaidia kuboresha utendaji kazi na ufanisi na tija. Naomba niwapongeze sana na waendelee kutoa na kuboresha miundombinu hasa ya internet ili watu wengi walio nje ya miji waweze kupata mafunzo haya. Kwa kusema machache, niende kuwapongeza.
Kwa majina naitwa Zabibu Abasi Hamisi, ni mhitimu katika Chuo cha Uhasibu Arusha kwa kozi ya uhasibu na fedha. Namshukuru Mungu kwa kuhitimu leo na nina furaha sana kwa kupata elimu hii.
Ambayo naona itanisaidia katika utendaji wangu wa kazi, kwa maana nilikuwa nasoma nikiwa mfanyakazi na naamini itasaidia jamii itakayokuwa inanizunguka. Kubwa kabisa katika jambo ambalo naona liboreshwe katika chuo ni kwa wale wanafunzi ambao tulikuwa tunasoma kwa online study, yani blended. Internet wakati wa mvua ilikuwa inasumbua, wakati mwingine unakuwa kwenye kipindi basi internet inakata, basi unakuta hawezi kufuatilia kipindi vizuri. Kwa hiyo katika eneo hilo maboresho makubwa yafanyike ili kuweza kuwasaidia wanafunzi wengine ambao wako mikoani mbalimbali na wilaya mbalimbali waweze kujiunga na elimu hii ambayo inatusaidia kwa upande wa wafanyakazi kuweza kufanya masomo huku naendelea na kazi.